Kuja kuogesha maji. Wewe utamwogesha maji mke wa huyu.
Ah. Hey.
Na wewe utamwogesha maji mke wa huyu.
Nani amwogesha maji?
Sasa mganga, mimi
Tuondokeni.
Wangu.
Usimshike.
Kuimba bwana alikuwa naimba zamani. Wasanii wa saizi. Tusikie kamati ya chini, kamati ya chini. Tandawazi wanasemaga. Mwanangu, yani mtoto wangu mimi amechukua akili yangu yani ya kulisi. Ndio maana ndani ya vitabu muda wote. Alafu kiangalia Kiingereza, yani wewe sijui utamsikia na hi ha hi ha usiku. Halali kusoma soma. Siku na siku anakuwa mwanajeshi. Tusikie baba luka kichwa akipata kazi yao. Baba hujinilea, bora mama ndio alilea. Lakini hawajui kama sisi tunapambana. Lengo wao wasome, tunafanya kazi kuitafuta hela, kulipa ada, kulipa nini. Maana akili zake mitaani humo. Eti wewe mtoto, baba na mama bora afe nani?
Bora ufe.
We.
Angali. Fanya
Wapi unaenda?
Nyumbani. Nimekaa pale kwenye kochi pale. Nilikuwa naangalia tamthilia. Ghafla vup, mtu huyu hapa. Mke wangu huyu hapa. Kwa sababu ametoka vitu vingine vingi, huyu tunamuona.
Yale yale. Mimi hivyo hivyo lazima hivyo. Nikaa najisomea somea mara vupu.
Ulikuwa unasoma nini? Ulikuwa unasoma nini? Kwa kama shule ya msingi ulifeli, sasa kama nini?
Taarifa ya habari.
Sasa nasoma nasikiliza.
Ndugu yangu, huu maisha haya ni bora kuishi umaskini.
Sasa ndugu yangu, ni nini?
Mwanangu, mimi sielewi. Ndugu yangu, ukisikia watu wanakuzuka kichaa, wanakuwa mamonko, ndio hivyo.
Hela hatujapata. Au kwa vile mwezi huu hatujafika, hatujaenda, maana mganga alisema ndio kwamba mwezi ulipita tukaogesha wale.
Yaani mimi kuniambia niende kwa mganga eti kwenda kuogesha bila kupata hela. Mimi siwezi kwenda.
Mungu amekuja tu vupu kwenye kochi. Vupu.
Anasema bora ufe wewe, nife mimi.
Wamekwambia hivyo?
Eti bora ufe wewe.
Mimi kwanza nimekaa pale TV imezima. TV imezima TV.
Yaani pale nikasema ni mkamati ni mpafane. Ngoja nimwache. Mimi hapo nashukuru si rafiki yangu wa faida wa damu. Haya mambo sasa hizi yanataka kuwa makubwa. Kwa sababu wale watu wanatisha.
Ajabu kama alivyokuja usoni sasa alivyokuwa usoni. Anatisha.
Yaani mimi kwanza alipofika alijaa kwenye kochi. Nikasema ni mkasa vibao au ni mwache. Nikafanya kwa nini nikimpiga ndamuonea. Ngoja tu nikimbie.
Sio poa.
Ndugu yangu, swala kwenda kwa mganga eti kusema kuogesha watu, mimi siendi.
Sasa tunafanyaje? Na hii sasa nyumbani pale watoto wakirudi shuleni. Mimi nimetoka nyumbani hata mlango sijafunga. Sawa. Je, watoto hawataona?
Basi yule mganga alisemaje? Kwamba atawachukua atawaweka wao miezi mitatu.
Changamoto hata utokeaje wenyewe sasa, kama angesema kama tulimwambia pale kama vipi tuondoke nao, tukaenda nyumbani akasema kwamba atakuwa design ile. Sasa hivi anatutokea tena sana tunatutisha.
Kwa sababu haya mambo yamekuwa ni makubwa. Kinachotakiwa bwana, tununue bangi tuvute. Tunywe wanzuki. Wale pale hatokei wale.
Tukivuta bangi.
Kubwa, ndoto za dhahabu, ndoto za dhahabu.